Karibu katika sehemu hii msikilizaji, ambapo ni kipindi cha Good Morning Africa, sehemu hii ambayo na msikilizaji na mtazamaji, natumai katika maeneo ya Facebook, Twitter kule Instagram ama X mnatupata, ama TikTok mtakuwa mnatupata katika hatua hiyo msikilizaji. Katika Good Morning Africa kipindi hiki kinasukwa kwa sababu ya kuweza kusaidia unapoanza siku yako kubadilisha mtu wako wa ndani. Mtu wako akiwa ndani akibadilika, taswira yako ikibadilika, kwa sababu mtu akikugonga kwenye ubongo amekumaliza. Kipindi hiki cha Good Morning Africa, sehemu hii ambayo ni ya Chuma Hunoa Chuma, inakusaidia kuweza kujitambua. Tazama, kipindi cha mwaka ndio hiki kinamalizika, mwaka unaendelea kumalizika, mwaka unasonga. Kipindi cha kufanya reflection, yaani unakaa chini unajifanyia ile tathmini yako, mwaka ulikuwa namna gani, unachambua chambua mwaka ulikuwa hivi na hivi, unakuwa katika ile azma ya kuweza kuchambua mwaka ulikuwa namna gani, mwaka mzima, ni yapi ambayo uliyakusudia yafanyike, umeyafanya, ni yapi ambayo ulikuwa unataka kuyafanya hayajafanyika. Katika hatua hiyo, kipindi ambacho huwa na mchanganyiko wa hisia, yaani mwaka unapomalizika unakuwa na mchanganyiko wa hisia, furaha ambapo mambo yako yameenda vizuri au umefanikisha kitu ulichopanga, na wakati mwingine unaweza kuwa na huzuni, vitu ulikuwa umepanga havijaenda sawa. Ni mwaka ambao kuna wanaofurahi na kuna ambao vitu havikuenda vizuri, kuna ambao hisia zao zinakuwa na hali ya kuja kujiuliza maswali, huzuni ambapo pale ambapo umeshindwa, umefeli au umepoteza kitu cha zamani, hata watu wa karibu. Ni wakati ya reflection na kuhisi kupona, faraja pale ambapo kuna faraja, changamoto au tatizo fulani ambalo lilitokea, umepambana nalo kwa muda mrefu, limepungua, limeweza kusababishia mambo mengine au kuyatimiza. Ni kipindi cha reflection. Ni kipindi cha reflection. Ni mwaka unapomalizika unajitathmini, reflection na ile kutathmini yako unajiangalia, kulienda hivi, kukaenda vile, mambo yalikuwa hivi, yakakwenda vile, lakini katika haya yote naomba kwamba nikukumbushe kitu kimoja kuwa katika mengi uliopitia, mengi ambayo umekumbana nayo mwaka 24, mazuri kwa mabaya, kuna kitu ambacho umejifunza. Kwa mengi ambayo umekumbana nayo, kuna kitu ambacho umejifunza. Na maanisha haijalishi umepitia nini, haijalishi, lakini unageuka nyuma, unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa kukuweka mpaka leo. Unamshukuru Mungu kwa sababu amekulinda, unamshukuru Mungu kwa sababu amekupatia afya, unamshukuru Mungu kwa sababu ungali unapumua, unamshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watu wengine wamelala, wamepumzika usingizi ambao hawataamka tena. Unamshukuru Mungu kwa sababu you are still alive. Kuna watu wanatamani hiyo kazi ambayo wewe unaidharau, nafasi hiyo ambayo unaidharau. Kuna watu wanatamani hicho cheo ambacho unakidharau. Kuna watu wanatamani hiyo biashara ambayo wewe unaidharau, ambayo pengine wewe unaona ni kidogo. Kuna mtu ambaye anatamani hicho cheo, hicho kiti ambacho wewe umekikalia. Kuna mtu ambaye anatamani hicho kiti ambacho umekikalia. Kuna mtu anatamani hiyo ndoa ambayo uko ndani na unaidharau. Kuna mtu mwaka wa 2025 ndani ya Chuma Hunoa Chuma ni mwaka wa kukuza na kupanua, ni mwaka wa kuweza kuenda kwenye viwango. Iwapo basi uje ujiwekea malengo, jiwekee malengo kwa sababu mwaka wa 25 sitabakia kama nilivyokuwa mwaka wa 24. Ni mwaka wa kupanua viwango. Haijalishi unafanya nini. Ningependa tuweze kuinua, kufanya kitu. Nuia tu kusema kwamba mimi nitafanya kitu kikubwa kitakachobadilisha maisha yangu, kitakachobadilisha wanaonizunguka. Zaidi ya yote, mtangulize Mungu kwa kila jambo unalofanya. Mtangulize Mungu. Just involve God. Nashukuru wazazi wangu, baba yangu mzazi mgane yuko Benjamin Endesha Senior, Mungu akamweke miaka mingi sana. Mama Queen Elizabeth Endesha General alitangulia mbele za haki, lakini walituweka katika msingi ya kuweza kumtanguliza Mungu kwa kila jambo tunalolifanya. Leo hii tunapofunga mwaka huu katika Chuma Hunoa Chuma, ningependa uweze kumtanguliza Mungu kwa kila kitu ambacho nakifanya na utaona matokeo yake. The secret of success, it is hidden in the word of God. Every day when you read the word of God, you'll get the secret of success. The Bible says that seek ye first the kingdom of God, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and these all other things will be added to you. Mtafute Mungu kwanza. Tafuta Mungu. Mtafute Mungu. Naye mengine. In fact, God knows what you want. Anataka tuweze kumuhusisha tu. Kumuhusisha tu, alafu anakupatia. Hii ni Chuma Hunoa Chuma, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Naitwa Cantona Joseph. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na utabaki umebarikiwa. Baraka.